Amani kwanza.
Amani kwanza.
Tanzania yetu.
Leo tarehe 18 Januari 2024, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na benki ya CRDB rasmi kuelekea maadhimisho ya Maridhiano Day mkoani Mbeya tarehe 6 mwezi wa 3 2024, nazindua kampeni maalum ya upandaji wa miti nchini kote Tanzania kwa wana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na wapenda mazingira wote kwa ujumla. Leo tuko hapa Simanjiro tunazindua kampeni hii rasmi, nami nikiwa kama balozi wa mazingira ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naungana na ofisi ya Makamu wa Rais kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kuzindua kampeni hii rasmi ya upandaji miti kuelekea Maridhiano Day tarehe 6 mwezi wa 3 24 katika wilaya hii ya Simanjiro. Mungu ibariki Tanzania.
Mheshimiwa,
Asante sana.
Haya ndio Shengululu. Safi sana.
Jamani,
Mti mimi naamini miaka michache utakuwa mti mkubwa, utakuwa mti wa kutoa.
Utakuwa ni mti wa baraka inshallah.
Amina ya Rabbi.
Huu ni uzinduzi wetu wa kampeni ya uoteshaji miti na utunzaji wa mazingira. Na maelekezo ya mwenyekiti wetu taifa ni kwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mikoa yote, wilaya zote, kwamba waendeleze zoezi hili la uoteshaji miti na utunzaji wa mazingira. Makofi kwa mwenyekiti wetu taifa. Twende.
Ni kwa minajili hiyo sisi wana Simanjiro tuna kila sababu ya kumshukuru sana Daktari Alhad Mussa Salum kwa kweli kwa kuongoza. Tuna kila sababu ya kumshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchini Daktari Alhad Mussa Salum kwa kuamua kuzindua kampeni hii ya upandaji miti nchini katika wilaya yetu ya Simanjiro katika kijiji chetu cha Nakweni, kata ya Shambarai. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupa na jumuiya yako, na sisi tunaahidi kutunza miti yote iliyopandwa siku ya leo na kuongeza miti zaidi kwa nia ya kuendeleza uboreshaji wa mazingira. Tuna kila sababu pia kushukuru benki yetu ya CRDB Bank kwa kuamua kuchangia kampeni hii ya uboreshaji wa mazingira nchini. Kwa hivi karibuni tu kama mnavyojua, rais wetu amepata nafasi kubwa sana duniani katika swala zima la uhifadhi wa mazingira na kwa kweli uboreshaji wa mazingira duniani. Na kwa maana hiyo tuna kila wajibu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuboresha mazingira yetu kwa kupanda miti na kuhakikisha kwamba tunatunza miti iliyopo. Tunakushukuru sana mwenyekiti na kamati yako ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchini. Asante sana.
Meneja kidogo.
Pekee katika kijiji cha Nakweni CRDB leo tuko hapa kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa ajili ya kupanda miti nchi nzima. Ni bahati kubwa sana leo tumeungana na mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Maridhiano Mheshimiwa Daktari Alhaji Mussa Salum ambaye tumekuwa naye hapa. Benki ya CRDB kimsingi ni mdau mkubwa wa maendeleo nchini katika nyanja mbalimbali. Tuko pamoja bega kwa bega na jamii nzima kwa ujumla katika kusaidia maendeleo katika sekta za afya, sekta za elimu na sekta za mazingira. Ndio maana leo tuko hapa Nakweni, eneo la Simanjiro, mkoa wa Manyara. Tumechangia miti 500. Katika miti hiyo kuna miti ya matunda na miti ya vivuli. Ni imani yetu kwamba katika zahanati hii basi kutakuwa kuna wagonjwa ambao watapata matunda, lakini pia wananchi wanaoishi maeneo ya jirani hapa watapata matunda, lakini pia tutakuwa tumesaidia kutunza mazingira, kuepuka upepo mkali, kuezua mazingira yetu, lakini pia kwa ajili ya kuleta mvua kama tunavyoelewa kwamba mvua ni uhai, maji ni uhai. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Nakweni kwa kujitokeza katika hadhira hii, lakini naombeni pamoja na kuzindua kampeni ya miti pale ambapo CRDB tutakapokuwa tumewatembeleni, naomba mtupokee kwa mikono miwili ili mwisho wa siku tuweze kupata faida, tuweze kuirejesha tena hiyo faida kwa kufanya vitu kama hivi, kuwaleteni miti.
Naona zahanati hapa inahitaji madawa, inahitaji miundombinu mbalimbali. Tukishikamana wote kwa pamoja, Tanzania tunaweza. Asanteni sana.
Simu ya kucheza nayo.
Aya, ehe, sorry again.
Ya Maridhiano na Amani Sheikh Daktari Mussa Salum katika kampeni zetu hizi za uhamasishaji wa upandaji miti. Leo tumeanza hapa Simanjiro, lakini kama alivyosema mwenye